Emetica botanical name. Ni mti mzuri, ni evergreen, ni mti unaopendeza, haupukutishi majani, lakini unaweza ukakupa faida zaidi ya moja, kwamba unaweza ukatoa pia mbao, ukatoa kivuli, lakini ukasaidia pia kama eneo la makazi kwa ndege na viumbe vingine ambavyo vinategemea miti, nikimaanisha bioanuwai. Mheshimiwa, naomba nikukabidhi mti huu tuupande kama kumbukizi la kwamba mwaka huu tumesherehekea tukiwa tuna furaha kubwa kwa baraka hii ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa.
Kivuli. Naomba tumshangilie na mama kule anaenda kupanda mti. Nilikuwa najua wewe anamaliza kuenda kule. Naye mama anapanda mti huo huo aina ya mdodoma. Mheshimiwa amekwisha maliza kupanda, anaumwagilia mti wake sasa hivi. Mheshimiwa Mama Neema naye amekwisha panda kule, naomba haya, wakati anaweka maji huku. Mheshimiwa Mama Neema Mgullu anafukia pale vizuri, naye karibu ataweka maji. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tayari amemaliza. Asante sana Mheshimiwa kwa ajili ya kwenda kunawa.
Huko hivi. Ndugu viongozi, kwanza ni mshukuru Mungu kwa maisha ya rais wetu kwamba leo tumepanda mti katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tunamwomba Mungu ampe miaka mingi zaidi, ampe afya njema ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Lakini la pili, nimpongeze kwa uongozi wake. Ameendelea kudhihirisha jinsi alivyo kiongozi mwenye maono, jinsi alivyo kiongozi mbunifu na jinsi alivyo kiongozi anayejali maslahi mapana ya taifa kwenye kila jambo. Leo Shughuli hii imekuwa na utofauti kwamba imeenda kusababisha miti ipandwe kila kona ya nchi. Kwenye vitabu vyetu vitukufu, kupanda mti ni moja ya ibada, kwa sababu watumiaji, wanufaika wa miti ni wengi, na leo tumeambiwa na mtendaji wetu kutoka TFS. Nilikuwa nawaza kivuli, yeye amesema mpaka ndege watatumia. Kwa hiyo huu ni ubunifu na huu ndo umekuwa utamaduni wa Mheshimiwa Rais wa kufanya uongozi kwa ubunifu, ubunifu unaoleta tija. Kwa maslahi ya muda sitataja mambo mengi ambayo yametoka kuyabuni, lakini kwenye maliasili tu kwa ajili ya kuongezea nchi yetu kipato alibuni Royal Tour. Kwenye wakati nchi iko kwenye msukosuko, masuala ya COVID, yeye alibuni madarasa ili watoto wasisongamane, madawati ili watoto wasisongamane, akabuni maji ili watu wanawe. Kwa fedha ikaenda kutumika kwenye miradi ambayo imeacha alama. Nchi zingine walinunua barakoa ambazo walishazitupa, Tanzania inatumia madawati na madarasa. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote tunapokuwa, kwa sababu sote tunazo hizi birthday, tunapokuwa na jambo la kukumbuka la aina hii, tufanye kitu kinachoweka alama na manufaa kwa watu wengine, kwa watu wengine na viumbe vingine kama hiki ambacho kimefanyika leo. Happy birthday Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Hakuna anayejua kuimba?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, dear President. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray!
Asante sana. Haya, asanteni sana. Basi usinukuu, asiyeimba hali keki.
Na mimi leo birthday yangu mheshimiwa. Na mimi leo birthday yangu.